Kuwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo anazidi kuwa mambo, mitandaoni panazidi kuchafuka. Sasa hivi kila utakapopita ni DIAMOND na ZUCHU, Harmonize na Kajala Masanja. Unaona bwana hilo, hizo ndo kapo ambazo zinazungumziwa sana. Bila kusahau jamani, Billnass pamoja na Nandy na wao pia wameweza kufunga ndoa hivi karibuni. Lakini ndo hivyo, si watu wa makikikiki, si watu wa kufanya mavitu fulani hivi ya kuonekana kwa watu, lakini ndo hivyo, na wao pia ni moja kati ya kapu ambazo zinapendwa sana mjini. So hapa tuko na ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz zimetoka kukuletea video ambazo zinaonyesha wawili hawa bwana wakiwa huko nchini Ufaransa, wakiwa katika dina. Ilikuwa ni usiku wa jana huko Ufaransa kulikuwa kumenoga kweli kweli. DIAMOND na ZUCHU walikuwa kila bata la hapa na pale, unaona bwana. Kwambia pia moja kati ya kapu ambazo zinasubiriwa sana mwaka huu 2022 ziweze kufunga ndoa, basi mojawapo ni ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, vile vile ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Kwa hiyo tunawasubiria sana hawa watu jamani, waweze kukamilisha ile amri ya Mwenyezi Mungu kwamba bwana ni mke, kwamba mtu atakuwa na mwenza wake na itakuwa ni halali endapo watafunga ndoa. Huyu hapa sasa, kuna picha hapa bwana ambazo zinaonesha DIAMOND Platnumz akiwa na ZUCHU huko nchini Ufaransa, bado katika naona project mbalimbali wanazidi kuzifanya huko pia, kwa sababu tunafahamu DIAMOND Platnumz kama watu ambavyo wanasema kwamba ni mtu ambaye ana msanii wake, lakini vile vile ni mpenzi wake, kwa muda wote saa yoyote wanaweza kaingia na kuanza kutoa project tofauti tofauti au kufanya project mbalimbali hivyo yani. Huyu akaja akasema mtu na mtuwe, huyu akaja akasema anawapenda sana hawa watu kwa sababu kwamba ila hawa watu kwa sababu kwamba unyamwezi sana yani. Huyu mwingine akaja akasema njiti na njitie. Mwingine akaja akasema jamani wanaendana sana, wanaendana sana yani. Si o ile mifurushi, lakini wakaonyesha kwamba sio ile mifurushi, so ameiunganisha hiyo. So anasema jamani hawa watu wanaendana sana, DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU, na sio ile mifurushi. Mifurushi ni nani jamani? Nani? Binadamu wenzako kabisa unamuita kifurushi kweli? Kifurushi? Hapana sir. This is too much. Kifurushi ni bora uite mzee, bibi, kwa sababu hiyo ni stage tu katika maisha kwamba hata unayemuita mwenzako bibi utafika kule na wewe. Lakini unaita kifurushi, yani umeshatoka kwenye ubinadamu kabisa. Mwenzako umemweka kwenye non living thing. Umemweka kwenye kitu. Yani unamuita mwenzako kifurushi. Imeniuma hiyo jamani, hiyo nimeielezea sana kwa sababu imeniuma. Mwingine akaja akasema kwamba mwaka huu tutafika hoi mbinguni. Mwingine akaja akasema hilo ndo pozi, hilo ndo penzi la taifa. Anasema hawatumii nguvu ila linafurahisha. Hawajafikia hatua ya mabango kama matangazo ya kondom. Jamani, watu wana mabango. Kwamba DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU ni penzi ambalo linafurahisha sana, japokuwa halina makiki wala manini, lakini ndo penzi la taifa na halijafikia hatua ya mabango kama matangazo ya kondomu. Mwingine akaja akasema kwamba niache mama, nitoe nyongo. Anasema kwamba maana nataka kwamba maana nataka letu likakuweke Parisi kwenye bango. Huyu hapa akaja akasema kwamba mtu na bosi wake jamani, aibu hii. Kwa sababu kwamba hata Nandy naye alikuwa hivi, au umesahau jamani, mnajizima data nini? Huyu akaja akasema kwani Nandy alikuwa ni mfanyakazi wa Billnass? Huyu akaja akasema acha uvivu. Anasema kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa Ruge. Huyu akaja akasema acha wivu wewe ndugu yangu du. Anasema kwamba mapenzi ni raha jamani. Huyu mwingine akaja akasema ndo muatue. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ZUCHU kapo, alafu akaweka emoji ya fire. Mwingine akaja akasema staki bwana jamani, kwa sababu kwamba ZUCHU analazimisha wowowo liongezeke, lakini wapi? Kwamba ZUCHU analazimisha walau wowowo liongezeke litokezee kwenye video, lakini wapi, linadunda. Mwingine akaja akasema kwamba pwagu na pwaguzi, Mwingine akaja akasema kwamba mtiki na mtika. Kwamba mtiki anamtaka. Huyu mwingine akaja akasema bata na batani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila Zuchu kwa sababu kwamba mambo kunoga. Mimi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba raha nyie kweli kweli, kwa sababu kwamba dumu na mfuniko. Mwingine akaja akasema mtu na ntue, kwa sababu kwamba this time mguu wa mguu. Mwingine akaja akasema sijapenda Zuchu anavyofanya, kwa sababu kwamba rais video ya fire inataka kutoka. Huyu akaja akasema na wewe umewaza kama mimi yani. Mwingine akaja akasema wapo kikazi zaidi. Mwingine akaja akasema mazito haya mtu na bosi wake. Kwa sababu kwamba unyama ni mwingi jamani. Kwa sababu kwamba kuna wengine hawajaelewa hapo kwamba hiyo clip inamaanisha nini. Ila tumwachie tu Mungu, Mungu unyonge dhambi, utajua ujui. Mwingine akaja akasema kwamba wameona Konde na Kajala wanatawala dunia na wanatawala dimba, nao ndo wanaanza na wao masekeseke. Akaja akasema tatizo sio Konde, sawa kwamba tatizo Konde Insta sana yani. Lakini ukienda kwenye mauzo platform zake zote zimelala yo, tofauti na Zuchu. Anasema kwamba kule yeye anakiwasha hatari yani. So watu wa WCB mara nyingi aga nakimbilia sana kwenye mambo ya muziki. Wakizungumza tu kidogo platform. Zungumza tu kidogo platform. Platform kitu gani wewe, kaa tulia. Mwingine akasema kwamba tukija kwenye pesa je? Mwingine akaja akasema saa Zuchu ndo kwanza na mwaka huyu amefikisha miaka 4 kwenye game atakuwa noma kwamba Zuchu ndo kwanza na mwaka huyu akifikisha miaka 4 kwenye game atakuwa noma sana, sio pesa tu na hata tuzo kubwa atakuwa akazibeba. Mwingine akaja akasema kwa dimba lipi? Wanatawala hawa mambirikimo, wewe Mondi na Zuchu ni barari ingine kwenda huko. Baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.